لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون جزاء محسن.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Watukufu wa Islam, tukiwa tunaendelea katika kuelezea majina ya Mwenyezi Mungu na fadhila zake. Jina jengine ndugu zanguni wa Islam ni jina la Ar-Rashid. Maana ya Ar-Rashid bimaana al-murshidu liibadihi, mwongozaji kwa waja wake. Al-murshidu liibadihi, yeye ndiye mwongozaji kwa waja wake katika kumfanyia ibada. Lakini pia walladhi tajri tasarifihi bimuntaha alhikmati wassadad, naye ndiye ambaye anayeyapanga mambo kwa namna anavyotaka kwa hikma zake na ukakamavu wake wa hali ya juu na utukufu wake na nguvu yake ya upeo wa hali ya juu katika kuyaendesha mambo. Yeye ndiye Ar-Rashid. Moja katika khawas ya jina lake Allah Subhanahu wa Ta'ala, jina hili Ar-Rashid, wanasema man tahayyara fi amrihi au maqsadihi falyaqra ya Rashid, mtu ambaye atachanganyikiwa au kwa maana ya kwamba atakuwa hajui wapi ashike au atakuwa haelewi ni wapi aelekee, kwa maana ya kwamba hajui ashike wapi au aelekee wapi katika makusudio yake anayoyataka. Leo hii ndugu yangu Muislam, unaweza ukawa upo sehemu hujui ni wapi uanzie na wapi umalizie ili makusudio yako yaweze kukamilika kwa kile unachokitaka. Basi wanasema unatakiwa utamke jina hili ya Rashid, e mwongozaji. Na jina hili utalitamka mara 1000 baina al-maghrib wal-isha. Mfano ni kijana wa Kiislamu unataka kuoa, kila ukijaribu kuambiwa mwanamke wa ami yako fulani yuko hivi, muoe huyu ndio mzuri, unaletewa tena mwingine, unaambiwa huyu ni mzuri, ni bora kuliko yule. Au binti na yeye akawa na vitu kama hivi vinakuwa vinamchanganya, ni namna gani afanye ili aweze kufikia katika malengo yake. Basi ameambiwa alisome jina hili ya Rashid, Allah aweze kumwongoza ni wapi ambapo ataweza kufikia katika lengo lake na makusudio yake. Kwa hiyo anaambiwa alisome kwa idadi isiyopungua mara 1000, na hii iwe ni baina ya maghrib na salatul isha. Ay halla almushkila fi almanam au alhama au ulhima ar-rashad fi qalbihi. Wanasema hivi, baada ya hapo ikiwa atadumu kulitamka jina hili, kutafuta ufumbuzi wa kitu ambacho kinamtatiza, kinamchanganya, yani man tahayyara fi amrihi, yani yule ambaye atachanganyikiwa, yani kitakuwa kitu kinamtatiza, yani hajui ashike wapi au aelekee wapi, basi ameambiwa alisome jina hili ya Rashid baina al-maghrib wal isha. Wanasema isipokuwa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala yatakwisha matatizo yale, ima ataoneshwa kwa njia ya usingizi au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamletea ilham kupitia katika moyo wake. Yani Mwenyezi Mungu ana waja wake, ana watu wake ambao watu wake wale hawayafanyi mambo isipokuwa wanayafanya kwa nuru yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawaliangalii jambo au macho yao hayatizami jambo isipokuwa yanatizama kwa nuru yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kupitia hilo jina hili tunasema Ar-Rashid ni moja katika majina matukufu mno na ni katika majina ambayo yenye ukubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia wanasema man dawama ala dhikrihi yawmiyan inhallatil mashakil wa rabihat tijara. Angalia jina hili ndugu yangu Muislam, ni kwamba atakayedumu kulitaja jina hili mara kwa mara, kila siku analitaja jina hili, yani wewe siku isiondoke siku yako ikamalizika hujalitaja jina hili ya Rashid, ya Rashid, ya Rashid, ukadumu nalo maishani mwako kulitamka jina hili. Wanasema basi matatizo yako yote yataondoka. Inhallatil mashakil, yani yatakwisha matatizo yale yanayokuzonga. Wa rabihati tijara, na ikiwa ni mfanyabiashara basi utapata faida katika biashara yako, biashara yako itaongezeka, biashara yako itakuwa nzuri, biashara yako itafunguka. Na hili lazima tulipeleke kwa wanaofanya biashara ndogo ndogo na wale wanaofanya biashara kubwa kubwa, tutambue ya kwamba riziki inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mgawaji wa riziki. Vipi unaenda kuangalia nyota yako ikoje, wakati uwezekano wa kutatulika matatizo yako na shida zako unawezekana kutatulika kwa kulitamka jina lake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Au kutaka msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni bora kuliko kutaka msaada kwa binadamu. Kwa hiyo inhallatil mashakil wa rabihat tijara, na biashara yako itakuwa ni yenye kustawi vizuri, biashara yako itawini vizuri kwa sababu tu ya kulitamka jina hili Ar-Rashid. Man qara'ahu qabla ad-dukhuli bilhurmati au bilharmati wulida lahu waladun salih insha Allah. Mtu ambaye atalisoma jina hili kabla ya kufanya lile tendo la ndoa, yani kabla ya kuingia katika kile kitendo cha ndoa, basi wanasema atapata mtoto au atafanikiwa kupata mtoto aliyokuwa mwema. Ndugu zanguni Waislamu, angalia watoto tunaowazaa, angalia watoto tunaowapata katika maisha yetu tunayoishi kwa sasa. Leo hii ndugu yangu Muislam unayenifuatilia katika Faidika na Mawaidha, unazaa mtoto baadaye anakuja kuwa ni kisu kwako kitakachokuja kukukata. Unazaa mtoto ambaye baadaye atakuja kuwa ni balaa. Lakini tunasahau ya kwamba kuna vile vyanzo ambavyo vinatakiwa kutangulizwa, vyanzo kama hivi vya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala akuongozee atakayekuja kuwa ni mtoto mwema. Basi ukitamka jina hili Ar-Rashid ni sababu ya kuja kupata mtoto aliyekuwa mwema insha Allah. Kwa hiyo tudumu na jina hili katika kulitaja katika maisha yetu. Lakini pia kuna jina lingine ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema Ar-Rashid katika khawasi yake, amesema tufidu qira'atuhu au tufidu qira'atuhu mi'ata marra, yani ni kwamba endapo mtu atalisoma mara 100 jina hili baada al-isha, baada ya sala ya isha, lilfasli sahihi fil umur, ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi katika mambo yake, yani katika yale mambo yote atakayokuwa akiyatekeleza, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba kupitia jina hili itakuwa ni sababu ya yeye kumnyooshea mambo yake. Lakini pia jina hili linapendeza na linakuwa na faida kubwa mtu kulitamka mara 100 baada salati al-isha. Hii ndiyo inakuwa ni wakati mzuri ambao kwamba unakuwa ni wakati wa kutulia, watu wanataka kupumzika, hakuna kelele wala hakuna kazi yoyote. Basi jina hili ukilitamka inakuwa ni zuri sana kulitamka jina hili, na inakuwa ni sababu ya wewe kupata fadhila zile. Lakini katika khawasi nyingine ya mwisho, man qara'ahu mi'ata marra ba'da al-isha, atakayelisoma pia baada ya sala ya isha mara 100, basi Wanasema qubilat a'maluhu, yani matendo yake yote yatakubaliwa. Ukilisoma jina hili, yani baada ya kumaliza kusali salatul isha, baada ya kufanya adhkari zako mbalimbali, basi baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia na kukukubalia matendo yako yote. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislam, hili linapendeza siku ambayo inakuwa ni siku ya Alhamis, ambayo ni siku matendo yetu yanarufaishwa kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo siku hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ndiyo katika masiku ambayo anasema ninapendezewa kwamba niwe nimefunga ili vitendo vyangu vinapopanda na saumu yangu viweze kuwa na nguvu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi ukaliongezea jina hili ya Rashid, ya Rashid, ukalitaja jina hili baada salati al-isha, basi isipokuwa utakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakaokuwa minal maqbulin. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni minal maqbulin. Ar-Rashid ni moja katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala. Maana ya Ar-Rashid ni mwongozaji, yani ni mwingi wa kuongoza, al-murshidu liibadihi, yeye ndiye mwongozaji kwa waja wake. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika mambo yetu, atuongoze sisi waja wake, atuepushe na kila aina ya shari na balaa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.